Ahmed Ally,
Rabbaika.
tuanze na namna ambavyo mmejipanga kuhakikisha kwamba mashabiki wanajitokeza kwa wingi uwanjani.
Ya.
Tumeona mechi ambayo imefanyika kwao Juni 11 kule, idadi ya mashabiki ilikuwa kubwa na hamasa pia.
Wengi.
Kuna kwenda uwanjani na hamasa, wenzetu walituzidi kwenye hamasa. Sasa na nyinyi Simba mmejipangaje kuhakikisha kwamba kwanza Mkapa hata kama hivi full house ikaribie kuwa full house na watu wapendeze, na watu wapendeze zike hapa.
Yes, hapa.
Sawa sawa, dunia ione kweli kweli.
Dunia ione kaka. Dunia ione.
Ile kwamba uwanja unajaa na watu wawe wamekaa kisimba. Mkakati huko ukoje? Tuanze na Ahmed.
Mkakati huku kwa aina mbili, mkakati wa aina tatu. Mkakati wa kwanza ni watu kuja uwanjani kwa wingi, kwa maana ya kujaza uwanja Benjamin Mkapa. Na wiki nzima hii tumekuwa tukipigia kelele hilo kuhakikisha watu wanakuja kwa wingi uwanja Benjamin Mkapa. Mkakati wa pili ni watu kuja wamevaa uniform original, wamevaa jezi maalum za Simba Sports Club. Tuna discourage sana mtu anakuja kama ulivyovaa wewe Mahamudu bin Zuberi.
Na mimi kesho nitavaa kisimba.
Ehe, yaani hata kama una suti yako mpya, una shati lako jipya, kesho liache nyumbani, vaa jezi ya Simba. Tunataka watu wote tufanane uwanjani siku hiyo, tuwe katika muonekano mmoja wa kupendeza. Na mkakati wa tatu ni kwamba kila anayekuja uwanjani asije kuangalia tu mpira, aje kushangilia mpira. Kushangilia mpira maana yake ni kushangilia kwa dakika zote 90. Sio kushangilia tu moment fulani ama kushangilia goli ama ni kushangilia muda wote. Hata pale timu ambapo inashambuliwa, sisi jukumu letu ni kuendelea kushangilia. Kwa hiyo tumejikita hapo zaidi.
Ahmed, watu waje wamevaa jezi za Simba.